Haya, kazi hiyo hapo. Nyumba inamiliki vyumba 7 pamoja na sitting room. Nyumba ina kisima cha maji. Kwa mara ya kwanza na siku nyingine tena, asalamu alaikum, asalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Kazi hapa, mali mpya inaletwa kwa siku ya kwanza kabisa, inaingizwa sokoni na Daktari Dalali Hakwea Hakwea anakuletea nyumba hii hapa, nyumba ambayo ina mageti mawili. Kuna geti hili hapa, alafu kuna geti lile pale. Nyumba ina mabanda uani, ina mabanda uani nyumba ambayo nyumba hii kubwa ina vyumba vinne vya kulala pamoja na sitting room. Kule kuna mabanda, kuna banda ambalo lina vyumba vitatu. Kwa wastani tunapata vyumba ambavyo ni vyumba 7, na hii nyumba huku yote imejaa wapangaji. Vyumba vyote 7 vina wapangaji. Kwa ni nyumba ya kibiashara. Ni nyumba ambayo inauzwa TSH 47,000,000 pesa za Tanzania, isipokuwa mazungumzo yanafanyika mezani kati ya mnunuzi na muuzaji. Ila dalali kama Hakwea, mimi nimepewa bei ya elekezi ni TSH 47,000,000 pesa za Tanzania. Namba zetu za simu ni zile zile ambazo ni 0713966296, 0787966296, 0765 50 70 40. Tupo mazingira ya nje, tukishamaliza mazingira ya nje kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Hiyo hapo hiyo. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Nyumba hii inapatikana kwa Mapemba, ndipo inapopatikana hii nyumba. Kutoka kwenye lami kuja kwenye nyumba ni mwendo wa dakika zisizopungua kama eti kwa Mapemba. Hii nyumba iko kwa Mfindi, ndipo inapatikana nyumba hii hapa. Nyumba kali kabisa, mda wangu, nyumba ni nzuri. Ina vyumba 7, nyumba ina kisima cha maji, ina sitting room, ina vyumba vitatu ambavyo ni master katika vyumba 7 hivyo. Haya ni mazingira yake ya nje, kisha baadaye tutakwenda ndani. Nazunguka nje huku kapate kuona vizuri mteja wangu. Inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea, ndo nakuletea nyumba hii hapa. Nyumba safi kabisa kama unavyoona. Mazingira ni mazuri, huku ni uani. TSH 47,000,000 tu pesa za Tanzania. Ukubwa wa kiwanja ni square mita zisizopungua square mita 450. Nyumba hii hapa kibiashara kabisa. Hichi hapa kisima kama unavyoona, nyumba ina kisima, ina sim tanki na kuna mradi vile vile, maji yamepelekwa kwa majirani. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa, chumba chetu cha pili hichi hapa, chumba chetu cha tatu hichi hapa. Hichi hapa ni choo cha public, nyumba ya biashara hii hapa. Huku kuna parking ambayo unaweza ukapaki gari hata zisizopungua gari tatu. Huku ni wani. Kwa nyumba hii hapa kubwa, hii huku ni banda lake kama unavyoiona. Nyumba hii hapa, twende ukazunguke maeneo ya huku nje uone. Nyumba imekula paving block yote. Hili hapa ni jiko lao. Hili ni jiko ambalo kwa matumizi ambao ni vizuri, ni zuri tu kabisa bila shida na yoyote. Na huku vile vile kuna parking kama unavyoona. Hichi hapa ni choo cha nje. Choo chao cha nje hichi hapa. Hapo ni public na hii hapo ni eneo la wazi kama unavyoiona ambao ni kwa ajili ya parking nao vile vile. Ukiachana na hapo tunaweza tukachungulia ndani kwa sababu vyumbani huko watu wamefunga, ila vyumba vinajulikana. Simama hapa kama unavyoona, chumba chetu cha kwanza, chumba chetu cha pili, chumba chetu cha tatu. Pale kwenye mlango unakutana na sitting room, unakutana na chumba kingine. Hii hapa nyumba nzuri kabisa, nyumba safi kabisa mda wangu. Kama unavyoona, sio ya kukosa, sio kuiacha nyumba. Kwa thamani ya TSH 47,000,000 tu, mazungumzo mezani, nyumba ya kibiashara. Hii hapa. Nyumba ya kibiashara, nyumba safi kabisa ni hapa mda wangu, nyumba nzuri. Sio ya kuacha nyumba. Nenda pale TikTok kanipate kwa jina la Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Instagram kanipate kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale channel YouTube jina ni lile lile Dalali Hakwea Hakwea.
Bei ni TSH 47,000,000 pesa za Tanzania. Mwenyewe ana shida sana na fedha, ana shida sana na hela. Kumbuka bei mtakao kubaliana na mwenye mali, wewe ndugu mteja utatoa 5% kwa bei mtakao kubaliana kumpa dalali Hakwea Hakwea. Service charge ya kuonana na mimi ni TSH 30,000 pesa za Tanzania. Dalali wako Dalali Hakwea Hakwea, Dalali Hakwea Hakwea. Nasema nashukuru sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mungu atawalipa zaidi. Kazi hapo, mwenye fedha akimbia haraka sana. Nyumba kiwanja chake ni squatter. Nyumba kiwanja chake ni squatter, sio kwamba kimepimwa, hapana, bado kiwanja ni squatter. Kwa hiyo isipokuwa upimaji shirikishi tu ndio uliopo kwa muda huu kwa sasa, ila jina unaweza kufuatilia mwenyewe kule kwenda kubadilisha, kwenda kuipa thamani nyumba yako kawa hatimiliki. Asanteni sana, Mungu awabariki, sina cha kuwalipa. One love, nawapenda sana. Goodbye.